Karibu katika kipindi hiki kingine. Leo tunaangalia hatua ya ukuaji wa mimba, ukuaji wa mtoto tumboni. Hatua ya kwanza huanza tangu yai la mama linapokutana na virutubisho toka kwa baba ambao hutengenezwa kijusi, yani zygote. Kufunjwa vunjwa kwa seli hadi kukamilika hatua ya kwanza huchukua kipindi cha wiki kama 2, ndipo kijusi yani zygote kujikita vizuri katika njia ya mimba. Kipindi hiki mwanamke anayetarajia mtoto akipima atagundulika kuwa ni mjamzito, na hata yeye mwenyewe huweza kuhisi dalili za mabadiliko. Kiini cha mimba yani embryo. Tangu wiki ya 8 baada ya mimba kutungwa, kipindi hiki kiwango katika kugawanyika kwa seli kunaongezeka. Muhimili wa kuzilinda hutengenezwa na viungo vinaanza kuonekana wakati kijusi kikijishinikiza vizuri katika ukuta wa mji wa mimba. Seli zake hutengeneza tabaka mbili. Kwa wakati huu kijusi hubadilika na kuwa kiini cha mimba, yani embryo. Tabaka la ndani la kiini hiki hutengenezwa kuwa mfumo wa kumeng'enya chakula na mfumo wa hewa, na tabaka la nje linatengenezwa kuwa mfumo wa fahamu, viungo vya hisia mbalimbali vya mwili kuanza kuundwa. Viungo vya hisia kama masikio, pua, macho na ngozi, nywele na kucha. Sehemu ya katikati kutengenezwa kuwa mifupa, misuli na mfumo wa uzazi. Kimsingi sehemu hii ya kiini cha mimba hutengenezwa viungo vya ndani ya mwili yanayojiri katika mji wa mimba baada ya kutengenezwa kwa sehemu kuu tatu za kiini cha mimba. Mfumo wa kusaidia ukuaji wa mtoto hutengenezwa sasa. Mfumo huu ni pamoja na kondo la nyuma, kamba ya kitovu ambayo huwa na mishipa miwili ya artery na vein moja ambayo humuunganisha mtoto na kondo la nyuma, na mfuko wa mimba ambao ndio hubeba yale maji ambayo ni maalum kwa kumtunza mtoto hadi atakapozaliwa. Kimsingi, kabla hata mama mtarajiwa hajajua kama ni mjamzito, yote haya yanakuwa yamekwisha fanyika katika tumbo lake. Katika wiki ya 3, uti wa mgongo wa mtoto huanza kutengenezwa. Katika kipindi cha siku 21 macho huanza kutokeza, na siku 24 seli za moyo huanza kujigawanya. Katika wiki ya 4 via vya uzazi huanza kujulikana kama ni mke au ni mume, yaani kama mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Na vifuko kwa ajili ya mikono na miguu pia hujitokeza. Vyumba vingine vya moyo huanza kujitengeneza na mishipa ya damu huanza kujitokeza. Tangu wiki ya 5 hadi ya 4, mikono na miguu huanza kutofautiana, na wakati huu pia uso unaanza kutokeza, ingawa si rahisi kujulikana. Kwa leo naomba tuishie hapa. Usikae mbali na chaneli yako hii pendwa ili kujua hatua zingine zinazofuata ya ukuaji wa mtoto tumboni. Asante sana kwa kunisikiliza. Usichoke kushare hii video. Itakapofikia wa subscribe wengi ndivyo tutakavyoleta video nyingine. Kwa hiyo basi usisahau kushare. Kama una swali, kama una omba ushauri, usisahau kucomment, basi tutaweza kukujibu. Asante sana kwa kunisikiliza. Nikutakie siku njema. Asante sana.
Bye,